Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tunaenda kujifunza
Today we're going to learn
kutoka kwa nabii wa Bwana
from a prophet of the Lord, Jeremiah,
Yeremia, mlango wa 32
chapter 32,
mstari wa kwanza mpaka wa 4.
from verse 1 to verse 4.
Na hiyo itatupa ni kama tu historia
And it will give us the history
kilichokuwa kimetokea.
of what had happened.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika mwaka wa 10 wa Sedekia mfalme wa Yuda, nao ulikuwa ni mwaka wa 18 wa Nebukadreza. Basi wakati huo jeshi la mfalme wa Babeli liliuzunguka Yerusalemu, na Yeremia nabii alikuwa amefungwa ndani ya uwanda wa walinzi uliokuwa katika nyumba ya mfalme wa Yuda. Kwa maana Sedekia mfalme wa Yuda alikuwa amemfunga akisema, kwa nini unatabiri na kusema, Bwana asema hivi, angalia, nitatia mji huu katika mikono ya mfalme wa Babeli, naye atautwaa. Lakini hakika yake itatiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli. Atanena naye mdomo kwa mdomo, na macho yake yatatazama macho yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yeremia
Jeremiah
alikuwa ni mmoja kati ya manabii ambao waliwapa shida sana wafalme.
was one of the prophets who really troubled kings.
Alikuwa hatabiri kitu anachotaka kukisikia wafalme.
He didn't prophesy what you wanted to hear.
Biblia inasema
The Bible says, this Jeremiah,
huyu Yeremia siku moja akatabiri,
one day he prophesied.
akamwambia mfalme wa kipindi hicho anaitwa Sedekia,
He told the king Zedekiah that time.
akamwambia vita inakuja,
He said, a war is coming.
na ukiona hiyo vita inakuja usithubutu kupigana,
And when you see the war approaching, don't even try to fight an army, even if you're prepared.
hata kama umejipanga, ila Mungu anakwambia hautaweza kushinda hiyo vita,
But God is telling you, you will not win that war.
na kitakachotokea utakamatwa na utakuwa chini ya wafalme wa Babeli.
And what will happen? You will be captured. You'll be under the Babylonian kings.
Hizo habari zilipomfikia Sedekia,
When that news reached Zedekiah,
Sedekia alikasirika sana.
he was very angered.
Siku zote walikuwa wanategemea nabii akitamka
They expected when a prophet would speak,
atawaeleza nini cha kufanya.
he would tell them what to do.
Lakini Yeremia akamhakikishia,
But Jeremiah assured him,
utakuwa chini ya mfalme wa Babeli na macho yake yatamuona.
you'll be underneath the king of Babylon, and his eyes will see him.
Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya wanapoingia kwenye hii nchi,
So what you must do when they enter this land, just surrender.
wewe jisalimishe, salimisha na watu wako.
Surrender your people.
Sedekia akakasirika,
And Zedekiah was angry, and he gave an order
akatoa oda, Yeremia akatupwa gerezani.
and thrown into prison.
Na sababu ya Yeremia kutupwa gerezani sio kwa sababu alimkosea Mungu,
And the reason for him to be in prison is not because he wronged God,
sio kwa sababu hakufanya alichoambiwa na Mungu.
not because he didn't do what he was told.
Kilichompeleka gerezani ni utii wake mbele za Mungu.
What took him to prison is his obedience before God.
Hapo unaweza ukaanza kuelewa,
You can begin to understand,
si kila wakati ukimtii Mungu maisha yako ndio yanakuwa mazuri.
not every time that you obey God is when your life becomes good.
Wakati mwingine kuwa karibu na Mungu
Sometimes being close to God
kuna kuletea changamoto.
brings you challenges.
Kuna watu wengine
There are some people,
vita au ugumu wa maisha wanaopigana nao
the battles they're fighting
ni kwa sababu waliamua kumwamini Mungu.
are because they decided to trust God.
Na siku walipomwamini tu Mungu, mizimu ya kwao ikaanza vita nayo.
And the day they trusted God, the ancient spirits Began a war with them.
Wakapoteza kazi, wakabanwa kwenye uchumi.
They lost their jobs and their finances were blocked.
Kwa kwenye gereza walilopo sio kwa sababu kuna kosa wamelifanya,
So in the prison they're in, isn't because they did something wrong,
ila ni kwa sababu wamekubaliana na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao.
but because they allowed the will of God in their lives.
Kwa hiyo sio kila ugumu wa maisha
So not every difficulty in life comes from mistakes.
umetokana na makosa. Wakati mwingine changamoto zingine kwenye maisha zimekuja kutokana na wewe kupatia, kufanya lile lililo kusudi la Mungu.
Some challenges in life have come from you doing exactly what God wanted.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna perception ambayo haiko sawa.
Praise the Lord. There's an incorrect perception
Kitu chochote kikiumba kwenye maisha,
that when anything shakes in your life,
mtu anadhani kuna sehemu kamkosea Mungu.
you think there's something you did wrong to God.
Mtu anakimbilia kutubu.
Someone runs to repent.
Wakati mwingine inatakiwa vitu vikiumba ikupelekee wewe kushukuru.
But sometimes, when things shake, it should allow you to give thanks.
Kama una uhakika kilichokupelekea huko ni mapenzi ya Mungu.
If you are certain that what took you there is the will of God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza kumzungumzia Yeremia
Praise the Lord. So we begin to speak of Jeremiah as he is in prison.
akiwa gerezani. Nilikuwa nataka ufahamu nini ambacho kimempeleka gerezani.
I want you to understand what led him to prison.
Ni kwa sababu alitoa unabii wa kweli,
It's because he gave a true prophecy
na huo unabii haukumfurahisha mfalme.
and it didn't please the king.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akiwa ndani ya gereza,
While inside of the cell,
gereza halikuweza
the cell wasn't able
kuzuia Mungu kufanya kazi naye.
to stop God to work with him.
Na leo nataka nizungumze na watu wengi sana
And today I want to speak to many people
ambao wameshindwa kufanya vitu vya kimungu
who have failed to do godly things
kwa sababu wanajijua kuna sehemu wana gereza.
because they know they're in a prison somewhere.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Geukie jirani yako, mwambie anza kumsikiliza mtumishi.
Turn to your neighbor. Tell him, start to listen.
Nisomee mstari wa 6.
Yeremia akasema, neno la Bwana limenijia kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema Yeremia akasema, neno la Bwana limenijia na kusema. Neno la Bwana limemjia akiwa wapi?
Where did the word of the Lord come to him from?
Neno la Bwana limemjia akiwa wapi?
The word of the Lord came as he was in prison.
Yeremia
Jeremiah,
hata yeye hakudhania kwamba anaweza kufanya kazi ya Mungu kwa ubora alafu hiyo kazi ikampeleka gerezani.
even he didn't think that he could do God's work in quality and it could take him to prison.
Lakini ameshaingia gerezani, hawezi kutoka nje.
But he's already in prison. He can't get outside.
Na unaweza ukaelewa hali ya moyo wa Yeremia ilikuwaje.
And you can understand the state of his heart.
Kuna watu wasipotujibiwa ombi lao la kazi haji tena kanisani.
Some of you, if God doesn't answer, you don't come to church anymore.
Yeremia akiwa amefungwa gerezani, na sababu kubwa ni kwa sababu kaitikia wito.
While imprisoned, because he answered the call,
Akiwa ndani ya gereza, katikati ya maumivu makubwa,
while inside of the prison, in the middle of great pain, the Bible says,
Biblia inasema Yeremia akasema, neno la Bwana limenijia na kusema.
Jeremiah said, the word of the Lord came to me and said,
Kitu kimoja ambacho unatakiwa kukifahamu,
one thing that you must know,
gereza lolote ambalo mtu yupo,
any prison that someone is in,
changamoto yoyote ambayo mtu yupo,
any challenge that someone is facing,
hii changamoto huwa haimfanyi Mungu aache kusema.
this challenge doesn't stop God from speaking.
Mungu huendelea kulituma neno lake.
God continues to send his word.
Swali la kujiuliza, anatuma neno kwa Yeremia akiwa gerezani.
The question to ask here, he sends a word to Jeremiah while he's in prison.
Na maana ya gerezani ni kushikiliwa, kutokuwa na uhuru wa kwenda popote wala kufanya chochote.
And the meaning of prison is being held captive, not having freedom of going anywhere or doing anything.
Kwa hiyo Kwa namna rahisi na namna ya kibibilia, hata neno likija kwa Yeremia
So in simple terms and biblical terms, even when the word comes to Jeremiah, if he's inside the cell,
kama yuko gerezani, hili neno linaonekanika kama useless.
this word seems to be useless.
Hili neno lingekuja akiwa nje ya gereza, hili neno lingekuwa na maana kubwa sana.
If he would have come while he's outside, the word could have had great meaning.
Lakini neno linakuja Yeremia akiwa ndani ya gereza.
But the word comes while Jeremiah is inside the cell.
Sasa nisikilize.
So listen to me.
Mungu huwa haachi kuongea.
God doesn't stop speaking.
Mungu huwa haachi kuzungumza.
God doesn't stop communicating.
Hata kama hali yako inapingana na neno analolisema.
Even if your situation is against what he's saying.
Na watu wengi sana wameignore sauti ya Mungu kwa sababu wakati ilipokuja,
And many people have ignored the voice of God because when it came to them,
ilikuja wakati ambao wao wakijiangalia wanaona mazingira yao ni tofauti na kitu ambacho wanakisikia ndani.
it came when they look at themselves. They see the situation is different from what they hear inside.
Nisikilize.
Listen to me.
Mungu anaweza kuzungumza na wewe kwa habari ya wewe kuwa tajiri mkubwa kipindi ambacho umetoka kukopa.
God could speak to you regarding you becoming very wealthy. The time when you came to take a loan,
Kipindi ambacho umetoka kukopa huna hata hela ya kula.
you don't even have money for a meal.
Unarudi nyumbani, unalala usiku, Mungu anazungumza na wewe kwa njia ya ndoto.
You go back home and you sleep. At night, God speaks to you in a dream.
Anakuambia nimekusimamisha kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
He says, I've lifted you up for the country of Tanzania.
Unaamka kutoka kwenye ule usingizi, unacheka.
You wake up from your sleep and you laugh.
Akiwa ndani ya gereza,
While inside of the prison cell,
sehemu ambayo hawezi kutoka kabisa, anasema neno la Bwana likanijia.
where he can't get out at all, he says, the word of the Lord came to me.
Maana mipaka ya gereza haizuii neno la Bwana kupenya.
Because the cell's boundaries don't stop the word of the Lord from coming.
Nisikilize.
Listen to me.
Na kwa sababu hii watu wengi wana mess up sana.
And because of this, many people mess up.
Inawezekana kabisa akawepo mdada ambaye ana watoto wanne na kila mtoto ana baba yake.
It's very possible there could be a lady who has 4 children, and every child has their own father.
Akiwa kwenye hilo gereza, Mungu anamwambia ninataka unitumikie na utakachokifanya kwenye ufalme wangu utasimama kwa ajili ya huduma za wanawake.
While inside that prison, God tells him, I want you to serve me. And what you'll do in my kingdom, you'll stand for the women's ministry.
Swali la kujiuliza, utawaambia nini?
The question to ask, what will you tell them?
Kama mimi tayari niko kwenye hili gereza langu ambalo linanionyesha siwezi,
If I'm in this cell that shows I can't do it,
na wakati huo huo Mungu ndo analeta sauti yake,
and at the same time, God brings his voice.
anakuambia katikati ya hiyo situation
He says, in the middle of that situation,
kuna kitu nakitaka kwako.
there is something I want from you.
Hivi umewahi kujiuliza?
Have you ever asked yourself?
Kwa sababu watu wengi changamoto ni moja.
Because many people have one challenge.
Tukimwangalia Mungu unahisi kama ni mjomba wako.
When we look at God, you think he's your uncle.
Unavyofikiria wewe unafikiri ndio hivyo hivyo anavyofikiria yeye.
The way that you think, you think that's how he thinks.
Musa kaua,
Moses killed someone,
alafu baada ya kuua kakimbia,
and then he fled after killing him.
kaenda kujificha.
He went to hide.
Mungu anamtokea Musa kwenye kichaka cha moto.
God appears to Moses in the burning bush.
Kitu cha kwanza ambacho nilikitegemea, Mungu amuulize kwa nini umeua.
The first thing I expected for God to ask, why did you kill?
Lakini Mungu anamtokea Musa, anamtuma kwa ajili ya kuokoa
But God appears to Moses. He sends him to save others.
muuaji.
A murderer.
Lakini Mungu akimwangalia anamuona ni muokoaji.
But when God looks at him, he sees him as a savior.
Anamwambia kuna watu inabidi ukawaokoe.
He says there's people you must go and serve.
Mungu hamuulizi wale wa Misri kwa nini uliwaua.
God doesn't ask, why did you kill the Egyptians?
Pamoja na gereza alilokuwa nalo Musa, lakini Mungu anakuja na neno ambalo hilo neno linaenda tofauti na Musa alivyokuwa anafikiria.
Even with the prison cell that he had. But God comes with a word. And he goes differently from what he expected.
Mungu akikileta neno ndani yako, kitu cha kwanza, hilo gereza huwa linapinga lile neno la Mungu.
When God brings a word inside of you, the first thing, that prison goes against the word of God.
Situation ya Yeremia akiwa kwenye difficult situation, katikati ya maumivu, kwa nini Mungu umeniruhusu mimi niingie gerezani kwa kile kizuri ambacho nimekifanya?
And look at Jeremiah's situation. While in a difficult situation, in the middle of pain, why did you allow me to enter prison? From the good thing that I did.
Alafu anasema neno la Bwana likaja kwake.
And he says, the word of the Lord came to me.
Kuwa makini sana kwenye ugumu ulionao, huwa kuna sauti ya Mungu inazungumza.
Be very careful in the challenges you have when there's a voice of God speaking.
Na nisikilize, usifikiri Mungu anaweza akazungumza
And listen to me. Don't think God can speak
kwa habari ya ukubwa wa destiny yako baada ya miradi yako kuanza kunyooka.
regarding the greatness of your destiny after everything goes well.
Ikianza kunyooka unakuwa umesha passive, unakuwa umeshaanza kuelewa.
You've already perceived it by then. You already understand it.
Mungu anazungumza wakati kila kitu kiko zero.
God speaks when you're at zero.
Pale ambapo unajiona unaishi kwa neema na unajiona haufiki kokote, unajiona umezaraulika, unajiona huna nguvu, unajiona hakuna anayekuheshimu.
When you see yourself living by grace and you're not reaching anywhere and you're being disrespected and you have no power and no one respects you.
In that time Mungu ndo waga analeta neno lake
Kwa wakati huo is when God brings his word
katikati ya hilo gereza.
in the middle of that prison cell.
Na wakati wewe unategemea Mungu ajitokeze
And while you're expecting for God to show up
akurescue, akutoe kwenye hilo gereza, Mungu waga hafanyi hivyo.
and take you out of that prison, God doesn't do that.
Unajua, wakati wewe unaona hii ndoa inaenda kukuua, lazima Mungu aingilie kati, maana hii ndoa inaenda kukumaliza kabisa.
Do you know, while you see this marriage is going to kill you, God must intervene because it's going to destroy you.
Mungu wala hayuko interested na ndoa yako, kwa sababu anajua hiyo ndoa yako ni ushuhuda.
God isn't interested in your marriage because he knows it's a testimony.
Anashughulika, yuko busy na vitu vingine.
He's busy with other things.
Katikati ya ugumu wa ndoa analeta neno tofauti na kile unachokitaka.
In the middle of challenges in your marriage, he brings a word totally different from what you want.
Some mstari wa 7.
Let's read verse 7.
Tazama, Hanameli mwana wa Shalumu mjomba wako atakujia akisema, jinunulie shamba langu lililoko Anathothi, maana ni haki ya ukombozi, ni yako ulinunue.
Mimi nilifikiri neno lingekuja afu limwambie Yeremia, kesho majira kama haya utatoka ndani ya gereza.
I thought that the word would come and tell him, Jeremiah, tomorrow at a time like this, you will leave the prison.
Hili neno lingekuwa zuri sana, na ndio kitu ambacho Yeremia alikuwa anakitaka.
This would have been a great word. And it's what Jeremiah wanted.
Yeremia akiwa gerezani, Mungu anaondoka gerezani.
Jeremiah, while in prison, God leaves the prison.
Hana muda na kile kilichoko gerezani.
He has no time with what's inside.
Mungu anaenda kudili na upande wa pili.
God goes to deal with the other side.
Ona Biblia inavyosema.
See what the Bible says.
Mungu anamwambia, tazama, Hanameli mwana wa Shalumu mjomba wako atakujia akisema, jinunulie shamba langu lililoko Anathothi, maana haki ya ukombozi ni yako. Mtumishi wa Mungu yuko gerezani.
The man of God is in prison.
Mungu kaachana na aliyeko gerezani, kaenda kumsababisha mtu auze shamba.
And God didn't deal with his situation. He went to cause someone to sell the plot of land.
Biblia haituelezi sababu gani ilipelekea huyu mtu aweze kuuza shamba.
The Bible doesn't tell us what reason brought this person to sell the field.
Lakini Mungu anamwambia Yeremia, sikiliza, uko huku gerezani, habari za huku gerezani, we relax na gereza sasa hivi.
But God tells Jeremiah, you're in the prison cell. Just don't worry about the prison.
As long as hapa gerezani hufi.
As long as you're not dead.
Ninajua kuhusiana na situation yako hata kama upendi.
I know about your situation.
Lakini sisemi lolote kuhusiana na gereza. Najua unataka sana.
I know you want to hear about it.
Sizungumzi lolote kuhusiana na gereza.
I won't speak regarding prison.
Ila kuna issue nataka ufahamu.
But there's an issue I want you to know.
Nimefanya jambo kwa mmoja wa ndugu zako.
I have done something to one of your family members.
Nimetengeneza scenario.
I've created a scenario.
Alafu huyu mtu ghafla ndani yake anaona analazimika kuuza shamba.
And this person, he felt forced to sell this field.
Lakini tusijaishia hapo.
But I didn't end there.
Wakati anafikiria anauza shamba, nimeweka jina lako ndani yake.
While he's thinking of selling it, I've placed your name inside of him.
Mtu wa kwanza atakayefikiria anatakiwa kuwa na hilo shamba
The first person he thinks of to have it is you.
ni wewe.
Kwa hiyo pamoja na kwamba uko gerezani, kuna kitu ninakifanya nje ya gereza.
So even though you're in prison, there's something I'm doing outside.
Sasa hivi unaweza usinielewe, na sasa hivi unaweza usifurahie, lakini mimi Mungu nikiangalia, ninaona maombi haya unayahitaji au jambo hili unalihitaji kuliko unachokitaka gerezani.
You may not understand it now, and you may not rejoice now. But when I, God, I look, I see that you need this, and you need this thing more than what you want regarding prison.
Mungu akaenda akasababisha alichosababisha, Biblia haijatueleza ni nini.
God caused what he did.
Lakini ghafla huyu ndugu yake na Yeremia, sasa sijui alikuwa na madeni, sijui kilitokea nini, ndani yake akaona analazimika kuuza shamba lake ili aweze kujisaidia yeye mwenyewe.
And suddenly this man, I don't know, maybe he had loans or what happened. He felt forced inside to sell his plot that he could help himself.
Akiwa anawaza kwamba lazima auze shamba, ndani yake likaja jina la Yeremia.
As he's thinking of selling it, inside of him, the name of Jeremiah came.
Lakini Yeremia yuko wapi?
But Jeremiah is inside the cell.
Unajua, ukisoma hivi unaweza kuelewa kwamba kumbe Mungu, biashara nilionayo, unaweza kuwapa watu jina la kampuni yangu.
You know, when you read this, you can understand that God, the business that I have, you could give people my company's name.
Kuna wateja wanaweza wakatoka huko hata kama hawanijui.
They could come there even if they don't know me.
Ni kwa sababu Mungu unaweza kufanya shughuli na watu.
It's because you deal with people.
Unaweza kutengeneza mioyo ya watu.
You can make people's hearts.
Ninaweza nikakaa dukani, lakini mteja akatoka Mbagala.
I could sit in a shop, but a customer could come from Mbagala.
Wakati ninatamani nione breakthrough hapa dukani, Mungu haji dukani, Mungu anaenda kumleta mteja Mbagala.
While I wanted to see a breakthrough, God doesn't come to the shop. God brings the customer from Mbagala.
Huyu muuzaji wa hili shamba akiwa nje, badala ya kumuona Yeremia kama mfungwa, alikuwa akimwangalia Yeremia anamuona mteja.
This seller of this plot, while he's outside, instead of seeing Jeremiah as a prisoner, he saw him as a customer.
Ndio maana kuna watu wakikuangalia sasa hivi, wewe ndo unajiona uko ndani ya gereza.
And that's why when people look at you now, you see yourself inside a prison.
Lakini kuna watu wakikuangalia wanakutamania vibaya mno.
But when people look at you, they desire to be where you are.
Na huwezi kuamini, kuna watu wanaweza wakawa na prayer point wanamwomba Mungu awe kama wewe.
And you can't believe it. People's prayer points are to be like you.
Si ujiamini, unacheka.
You don't believe it and you laugh.
I'm telling you. Kuna watu wanafunga na kuomba, wanasema I say, kuna namna huyu mtu yupo, kuna namna ana behave, kuna namna anaishi.
There's people who fast and pray. See, there's a way this person behaves. There's a way they live.
Mungu natamani at least ile neema iliyoko juu yake ikawe juu yangu.
God, I desire at least for the grace upon them to be on me.
Alafu wewe unamuuliza Mungu, why me, why me, why me?
And then you ask God, why me?
Tenda kusoma mstari wa 8 mpaka wa 10.
You'll read verse 8 to verse 10.
Baada ya yule Hanameli kupata taarifa ndani ya moyo wake,
After Hanamel receiving this information,
akafunga safari.
he started the journey.
Kuna muda ya kuwaona wafungwa.
There's a time to see prisoners.
Wakati wengine wanakuja kuwaona wafungwa,
While others are going to see prisoners,
yeye anaenda kumtembelea mteja.
he's going to visit a customer.
Mteja ndani ya gereza.
A customer inside of a prison cell.
Ndio maana huwa nakwambia mara nyingi, usikanushe
And that's why I usually tell you, don't deny
ukiona kuna picha watu wanayo juu yako.
when you see an image that people have.
Never ever kwenye maisha yako ukakanusha,
Don't ever reject it.
kwa sababu wanavyokuona ndivyo Mungu alivyo display.
Because the way they see you is what God displayed.
Wakikuangalia kuna picha ambayo Mungu amewapa, na hiyo picha ndivyo wanavyoiona.
When they look at you, there's an image that God has given them. And that is how they see you.
Wakikuangalia wanakuona mteja.
They see you as a customer.
Ndio maana unakuta mtu anakuja kukopa hela, na kama angechelewa wewe ungemkopa yeye.
You can find someone coming to borrow money, and if they were late, you would have borrowed from them.
Anakuja anakwambia, nisikilize, nina shida ya milioni 1.
They come and say, listen, I need 1 million shillings.
Wewe inawezekana miezi 6, mwaka na miaka hujawahi kushika hiyo milioni 1.
And maybe you've never touched 1 million shillings.
Anakwambia nisaidie, nina shida.
He says, help me, I have a problem.
Hata umwambie vipi, anajua anaondoka, lakini anajua umemnyima.
And they leave the client.
Ndani yako unajua kabisa hela sina.
But you know that I don't have it.
Swali la kujiuliza, kwa nini kaja kwako?
Why did they come to you?
Kuna nini kilichompelekea kaja kwako?
What made them come To ask you, you've never showed yourself to have money.
Haujawahi kujionyesha una hela. Ni kitu gani ambacho amekiona ndani yako?
But what have they seen inside of you?
Maanake kuna picha ambayo Mungu ameiprinti kwenye maisha ya watu, na watu wakikuangalia wanakuona kwa picha hiyo.
That means there's an image that God printed. And when they look at you, they see it.
Ndio maana ukisikia mtu anakuambia wewe tajiri, sema asante, ninamshukuru Mungu.
So when someone calls you wealthy, say, thank you, I praise God.
Kuna watu wanafikiri ni kujinyenyekeza, wanakataa. Na kila unapokataa una abort.
Some of you think it's humility to reject it, but you abort it.
Soma hiyo mstari tuone.
Basi Hanameli mwana wa mjomba wangu akanijia ndani ya uwanda wa walinzi, sawasawa na lile neno la Bwana, akaniambia, tafadhali ulinunue shamba langu lililoko Anatoti katika nchi ya Benyamini, maana haki ya urithi ni yako na haki ya ukombozi ni yako, ujinunulie. Ndipo nikajua kama neno hili ni neno la Bwana. Basi nikalinunua shamba lile lililoko Anatoti kwa Hanameli mwana wa mjomba wangu, akanipimia fedha yake shekeli 17 za fedha. Nami nikaitia sahihi ile hati na kuipiga muhuri. Nikawaita mashahidi, nikampimia ile fedha katika mizani.
Biblia inasema
The Bible says, this seller,
huyu muuzaji alipoenda gerezani
when he went to the prison,
akakutana na Yeremia.
he met with Jeremiah.
Yeremia
Jeremiah,
alipomwona
when he saw him,
akaamini lile neno ni kweli.
he believed that this word is true.
Nisikilize, huyu ni nabii.
This is a prophet.
Kama alipomwona ndo akaamini, kabla hajamuona.
If when seeing him he believed, that means before that he didn't believe.
Na kumbuka tunamzungumzia Yeremia,
Remember, we're speaking of Jeremiah,
moja kati ya manabii wakubwa.
one of the greatest prophets.
Kwa nini kipindi hichi hakuliamini neno la Mungu?
Why didn't he believe the word of God at this time?
Wakati ndo yeye kampa prophecy muda sio mrefu mfalme, na kwa sababu ya prophecy amefungwa.
While he's the one who prophesied to the king, and because of it, he was in prison.
Alafu akiwa gerezani, huyo huyo Mungu anakuja kuzungumza naye, alafu Biblia inasema hakuamini.
And while in prison, the same God comes to speak to him. And the Bible says he didn't believe.
Nisikilize, kilichomfanya asiamini ni mazingira aliyokuwepo.
Listen to me. What made him not to believe is the situation he was in.
Neno la Mungu, kitu kikubwa ambalo linashindana nalo ni mazingira yako uliopo,
When the word of the Lord, the greatest thing that opposes it is the situation that you're in.
kwa sababu likija linaenda kinyume na yale mazingira uliopo.
Because when it comes, it goes against the situation that you're in.
Neno la Mungu linaweza likaja likasema wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa,
The word of the Lord can come and say, you are an international businessman.
na hata ulivyonunua, ulivyouza ukwaju ulipata hasara, ulivyouza kashata ulipata hasara, ulivyouza chochote ulichouza ulipata hasara.
And even when you sold tamarind, you had a loss. You made a loss in all that you sell.
Alafu neno linakuja linakwambia, nisikilize mwanangu, wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa.
But the word comes and says, listen, my child, you are an international businessman.
Unaweza ukacheka mpaka ukakaa chini,
You can laugh until you sit down.
lakini kicheko chako hakibatilishi neno.
But your laughter doesn't nullify the word.
Biblia inasema huyu mtu akaja gerezani.
The Bible says this person came to the prison.
Alafu alipofika gerezani, kitu cha kwanza anasema, ukisoma hayo maandiko, Biblia inasema akamuomba, akasema tafadhali.
And when he arrived, the first thing he says, he asked him, he said, please.
Yaani alikuwa anamplease Yeremia anunue shamba.
He was trying to please Jeremiah to buy the plot.
Swali la kujiuliza, mtu yuko gerezani, ana kiasi gani cha fedha cha kuweza kununua hilo shamba?
The question to ask here, someone is in prison. How much money does he have to be able to buy this field?
Kwa mfano, mimi nataka kuuza shamba labda milioni 1.5.
For example, I want to sell my plot for 1.5.
Ninapoenda gerezani, nina uhakika gani yule mtu ana milioni 1.5 ya kuweza kununua lile shamba?
When I go to the prison, what assurance do I have that this person has 1.5 million to buy this plot?
Na ukisoma kwenye Biblia,
And when you read the Bible,
alipofika gerezani, Yeremia akaamini yale maneno.
when he arrived in the cell, Jeremiah believed the word.
Alafu hakuishia tu kuamini, yule muuzaji akatoa ofa yake.
He didn't only believe. The man who was selling gave his offer.
Na ukisoma kwenye Biblia haumuoni Yeremia akibagain.
And when you read the Bible, You don't see Jeremiah bargaining.
Manake ni nini?
What does this mean?
Manake hela iliyokuwa mfukoni mwa Yeremia
That means the money in Jeremiah's pocket
ndiyo hilo wazo la gharama za hilo shamba Mungu aliliweka kwa muuzaji.
is the exact amount that God placed in the man who was selling the plot in shillings.
Kama Yeremia alikuwa na 100,000, yule muuzaji wakati anafikiria kuuza shamba,
If he had 100,000 shillings, when the man was thinking of selling his plot,
ndani yake thamani ya shamba ilitakiwa iwe sawasawa na fedha iliyoko kwenye mfuko wa Yeremia.
inside of him the value would be exactly the amount that was in Jeremiah's pocket.
Kwa hiyo yeye ndani yake anawaza kwamba hili shamba ninataka kuliuza 100,000.
So inside of him, he's thinking that this plot, I want to sell it for 100,000.
Kumbe hiyo 100,000 sio kwa sababu anataka, ila kwa sababu ndo fedha iliyoko kwa Yeremia.
But it's not because he wants to, but because it's the money that Jeremiah has.
Na ukielewa haya itakubadilisha sana kwenye mfumo wako wa maombi.
And when you understand this, it will change your way of prayer.
Kila kitu kitakuwa kina align na neno alilokupa Mungu.
Everything will align with the word that God has given you.
Mungu anapokupa wazo la biashara,
When God gives you a business idea,
unaanza kuomba kwa habari ya divine helpers.
you start to pray for divine helpers.
Kama wazo lako la biashara linaenda kwa milioni 3, ukiwa umesoma hii mistari vizuri, utashangaa divine helpers anapokuja kukusogeza, haji na milioni 2, haji na milioni 4, anakuja na milioni 3.
If your idea was for 3 million shillings, when you've read these verses, when your divine helper comes to take you forward, he doesn't come with 2 million, no 4 million. He comes with 3 million exactly.
Kwa nini? Kwa sababu kitu hicho Mungu alikiweka ndani ya yule mtu.
Because God had placed that inside of them.
Biblia inasema alipotaja hiyo ofa,
The Bible says when he mentioned the offer,
Yeremia akazipima zile fedha,
Jeremiah weighed the money
alafu akampatia.
and then he gave it to him.
Kumbuka Yeremia ana neno,
Remember, Jeremiah has a word.
lakini Yeremia hajui kwa nini Mungu anamwambia anunue shamba.
But Jeremiah doesn't know, why is God telling him to buy this land?
Lakini kitu kingine cha ajabu, nchi inaenda kuingia kwenye utumwa.
But something else that's amazing, the land is going into slavery.
Ukinunua ardhi, nchi inaenda kuingia kwenye nini?
When you buy land, the nation is going into slavery.
Kwa hiyo kuna uwezekano waliokuwa wanauza ni kwa sababu walikuwa wanajua kabisa tutaenda kupoteza ardhi.
So maybe the ones selling is because they knew they would lose the land.
Lakini Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia pamoja na kwamba kuna utumwa unakuja, ni mimi ndo nilikwambia wewe kwamba nchi inaenda kuvamiwa na mnashindwa hiyo vita, lakini ninataka ununue shamba.
But God speaks to Jeremiah. He says, even though there's slavery coming, I'm the one telling you that this land is going to be invaded and you're failing that battle. But I want you to buy this land.
Kuna neno linakuja,
There's a word that comes,
alafu unakuta wenzako wote wanafanya tofauti na maelekezo ambayo Mungu amekupa.
and you find all your fellows are doing different from the instructions God gave you.
Wakati wengine wanauza mashamba, Mungu anakuambia wewe nunua.
While others are selling their plots, God is telling you to buy one.
Wakati kila mtu anakuambia biashara hiyo haiwezekaniki, alafu kuna neno ndani yako linasema hichi ndio nilichokuitia.
While everyone says that business is impossible, there's a word inside that says, that's what I called you to.
Na wenzako wote waliokuwa wanafanya hiyo biashara ghafla wanabadilisha, wanaanza kufanya nyingine.
And everyone else suddenly does another business.
Ukitaka kuhama ndani yako unasikia unatakiwa kukaa kwenye hiyo eneo,
When you want to change, something says, no, stay here.
na haujui ni kwa sababu gani.
And you don't know why.
Ukimuuliza Yeremia, kwa nini unang'ang'ania kununua shamba?
When you ask Jeremiah, why are you trying to buy this land?
Hajui.
He doesn't know.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kitu ambacho nataka kuonyesha kwa sababu kitatusaidia sana kwenye maombi ya wiki ijayo.
Praise the Lord. This will help you in next Sunday's prayers.
Yeremia akiwa katikati ya gereza
Jeremiah, while in the middle of the prison cell,
anakuwa ni mmiliki wa ardhi, na amemiliki ardhi bila kuwa na dalali, ila kupitia Roho Mtakatifu kaenda kumconnect kati ya muuzaji na mnunuaji, lakini yupo bado ndani ya gereza.
he becomes an owner of land. And he's possessed that land without having any person in between. But through the Holy Spirit, he connected him between the seller and the buyer. But he's still inside the prison cell.
Nisikilize, ukielewa hivi unaweza ukafanya maombi ukaolewa hata kama una spiritual husband.
Listen to me. When you understand this, you could pray and get married even with a spiritual husband.
Yaani ukiwa katikati ya gereza bado ukawa una ownership.
While in the middle of struggling, you could still have ownership.
Biblia inasema
The Bible says that man
yule mtu akaja na hati.
came with a deed.
Na nilijifunza, unajua huyu ni ndugu yake na Yeremia.
And you know they're related.
Lakini Yeremia hakutaka haya mambo yafanyike kindugu.
But Jeremiah didn't want these things to happen just by family.
Akamwambia leta hati.
He said, bring the deed.
Akaita mashahidi.
And he called witnesses.
Ni ndugu yake kabisa, lakini anataka documentation.
He's his family. But he wants documentation.
Kuna watu wanataka kuwa mfanyabiashara wa kimataifa, hata biashara yako hujasajili.
You want to be an international businessman, and you haven't even registered your business.
Taifa lipi?
What country?
Unaelewa, usiposajili kitu maana yake kitu hakiexist, eh?
You know, when you don't register something, that means it doesn't exist.
Kuna watu Mungu atawaleta waje wasimame na wewe, watakuja watakuuliza, tunaomba tuone hizo document.
There's people God will bring, and they'll ask to see documents.
Wazo lako ni zuri sana,
You have a great idea,
idea yako tunaikubali, tunaomba hizo document.
and we accept it. Can we have the documents?
Wakwambia unaanza document na unaanza kukimbizana.
And if you start trying to find them, then Jeremiah is doing business with his cousin.
Yeremia anafanya biashara, lakini utaona anafanya na ndugu yake, ni nabii ana neno la Bwana juu ya hilo shamba, lakini bado anataka documentation
He's a prophet with the word of the Lord, but he still wants documentation.
na analeta mashahidi.
And he brings witnesses.
Sasa ona kinachotokea.
So see what happens.
Tusome mstari wa 14 na wa 15.
Let's read verse 14 and 15.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israel, asema hivi: Twaa hati hizi, hati hii ya kununua, hati hii iliyopigwa muhuri, na hii iliyo wazi pia. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israel, asema hivi: nyumba na mashamba na mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena katika nchi hii.
Mungu ni bonge ya mjasiriamali.
God is a great entrepreneur.
Yaani ukisoma hapa unaweza kuona mind ya Mungu ilivyo.
You can see how God's mind is.
Mungu anamwambia Yeremia, sikiliza Yeremia, si kuna vita katika hili eneo.
God tells Jeremiah, listen, Jeremiah, there's a war in this area.
Hizo hati chukua chungu, ziweke ndani ya chungu.
Those deeds, take a pot and place them in that pot inside.
Ikiwezekana fukia mbali sana, alafu achana nazo.
Bury them far away and then forget about them.
Vita itatokea, na vita ikitokea kuna kitu ambacho watu hawakioni.
When war happens, when it happens, there is something that people don't see.
Watu watakao kuwa wanamiliki wakiwa na document, hizo ardhi bado zitakuwa za kwao.
People who will be possessing, when they have documents, that land will still be theirs because I have a plan.
Maana nina mpango, wakiondolewa Waisraeli, baadaye nitawarudisha kwenye nchi hii, na nikiwarudisha kwenye nchi hii, watu wengi watakuwa wamepoteza ardhi zao.
When the Israelites are removed, I'll return them to this land. And when I return them to this land, many people would have lost their land.
Na kwa sababu ardhi zao zitakuwa zimepotea, wewe utaenda kutoka na zile dokumenti zako.
And because they would have lost it, you will go with your documents.
Alafu kwa sasa hivi utakapokuwa na hizo dokumenti, hiyo ardhi yako itakuwa inahitajika sana.
And for now, when you have those documents, your land will be very much needed.
Kwa nisikilize Yeremia, ndio maana sihusiki na kutoka kwako gerezani leo, ila ninawaza kesho yako.
So listen, Jeremiah. That's why I'm not thinking of you leaving prison, but I'm thinking of your tomorrow.
Kwa sababu nikiangalia kesho, kama hautakuwa na ardhi, maisha yako yatakuwa magumu kama wengine.
Because when I look at tomorrow, if you won't have land, your life will be as difficult as others.
Utatoka kwenye gereza, lakini bado maisha yako yatakuwa magumu.
You will leave the prison, but your life will still be hard.
Kwa ninachotaka kwako Yeremia, wewe uwe na shekeli.
So rejoicing, leaving slavery, you will have money.
Wakati wengine wanafurahia tu kwamba hawako chini ya utawala wowote mbaya.
While others are rejoicing, you will rejoice
Wewe unafurahia kwa habari ya utawala, lakini unafurahia kwa sababu unamiliki kitu kikubwa ambacho wengine wote hawana huo umiliki.
because you possess something that others do not possess.
Maanake ni nini?
What does this mean?
Maanake wakati Yeremia anahangaika ndani ya gereza, Mungu alikuwa anaangalia miaka ya mbele.
While Jeremiah is struggling in prison,
Niliposoma kwenye Biblia, walikaa chini ya ule utumwa kwa muda wa miaka 19.
and when I read in the Bible, they were under that slavery for 19 years.
Akiwa gerezani, analia kwa nini yuko gerezani?
While in prison, he's crying as to why.
Mungu anamwambia tulia bwana mdogo, ninaangalia miaka 19.
God says, wait, I'm looking at 19 years.
Wewe huoni huku.
You don't see that far.
Ndio maana unalialia sasa hivi.
That's why you're crying now.
Ndio maana unalialia unasema Mungu sina hela.
That's why you're saying, I don't have money.
Mungu anakuambia hauna hela, omba.
God says, pray,
Kwa sababu haya maombi yako yatakusaidia miaka miwili mbele.
because your prayers will help you.
Miaka miwili hata ukiwa na hela huna haya maombi, hiyo hela inapotea.
Kwa sasa hivi nimekuacha hivyo ulivyo, huna chochote cha kufanya, ila nimekupa muda wa kuomba.
So I've left you as you are now, but I've given you time to pray.
Ninataka uombe, kwa sababu hizo hela zikija, muda wa kuomba utakuwa huna.
I want you to pray because when you have money, you won't be able to pray, but the prayers will help you.
Haya maombi yatakusaidia. Lakini wewe unang'ang'ania kazi, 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 kazi.
But you are just crying for a job.
Anakuacha kwenye kagereza.
He leaves you inside the prison.
As long as anajua kwenye gereza kuna maharage, kuna unga, unakula, unaamka.
As long as he knows there is food and you have life, God is looking at 19 years ahead.
Mungu anaangalia miaka 19 mbele. Na ndio kitu ambacho tunakikosea sana.
And it's what we go wrong with.
Imagine Yeremia angezarau sauti ya Mungu.
Imagine if he discarded the voice of God.
Anasema, hati.
He said, a deed.
Hati kitu gani?
What is a deed?
Yaani niwe na hati
So I'll have a deed.
inawezekanaje? Wezekanaje?
How is it possible?
Wakati nchi inaenda kuingia pagumu.
While the land is going into trouble.
Ndio maana ukiona Mungu anasukuma kitu kwa nguvu ndani yako, kila wakati anapush hicho kitu ndani yako, unajitahidi kuacha, Mungu anakisukuma hicho kitu ndani yako.
When you see God pushing something inside of you, he's always pushing it in you.
Nyingine unaenda mwaka mmoja, Mungu anakurudisha kwenye kile kitu.
And you go for 1 year, but God returns you to that thing.
Jua Mungu anaiona kesho yako kuliko leo.
Know that God sees your tomorrow more than today.
Ninakumbuka
I remember
siku moja mtu mmoja nilikutana naye, nilienda kuhubiri kwenye hilo kanisa.
I encountered someone.
Na hilo kanisa si la kiroho.
It's not a spiritual church.
Na sijawahi kumuona tena huyu mdada.
And I never met the lady.
Sijui yuko wapi.
I don't know where she is.
Huyo mdada alinifuata baada ya kufanya maombezi.
This lady came after prayers.
Mdogo mdogo, nafikiri miaka 20, 21.
She was about 20, 21.
Akanifuata akaniambia wakati unaombea, Mungu ameniambia nikwambie hivi, kuwa makini na chochote utakachokuwa unakifanya kuanzia sasa hivi, maana baadaye Mungu anakupeleka kuwa mtumishi mkubwa sana.
And she told me, while you're praying, God has told me to tell you this. Be very careful with anything that you do from now, because later on, God is making you a great minister.
Hivi vitu unavyovifanya au utakavyovifanya sasa hivi vitakuja kukuhukumu baadaye.
So what you will do now will come and convict you later.
Kadada kamechoka, kamevaa sketi ya marinda
A very small looking young lady,
na blouse yake haijui mbele wapi nyuma wapi.
looking very ordinary.
Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia ndio kitu ambacho Mungu amezungumza na mimi mara tatu wakati unafanya maombezi.
She said, God told me 3 times.
Wakati nguvu za Mungu zinapita, kila nikikuangalia Mungu analeta hilo neno ndani yangu.
Every time I look at you, God brings that word.
Analeta hilo neno ndani yangu.
He brings that word to me.
Nakumbuka nikachukua lile neno.
So I took that word.
Kitu cha kwanza nilichokifanya, nilienda kwenye social media zangu zote.
The first thing I did, I went to all my social media
Nikajitathmini kule, kila ninachotuma, kila ninachoandika.
and I looked at all that I wrote and uploaded.
Nikaliamini ile neno, na nilikuwa sijui picha yoyote huko nakwenda.
I believed the word and I didn't know where I was going.
Lakini kwa ujasiri aliyokuwa nao, nikaliamini lile neno.
But by the courage that she had, I believed that word.
Nikamwambia, nakumbuka nilifunga siku 3.
I fasted for 3 days.
Nikamwambia Mungu nisaidie maisha yangu, tabia yangu, mwenendo wangu usije ukawa ni kikwazo baadaye kwenye kile ambacho umeniitia.
I said, God help me for my life and my character and my ways to not become an obstacle in what you've called me to.
Lakini neno lilikuja kupitia mtu wa nje, alikuwa anazungumza kwa habari ya kesho yangu.
But the word came through someone who spoke about my tomorrow.
Kuna wakati ninajiuliza kama nisingesikia.
There's a time I asked myself.
Na leo Alpha ameniletea ofisini, alikuwa ananikumbusha tu,
Today, Brother Alpha was reminding me.
ameniletea business cards
He brought me a business card
za miaka kama 10 iliyopita.
from about 10 years back.
Kipindi hicho ninajiandaa kuwa mtu ambaye nitakuwa naandaa ma concert makubwa.
In that time, I wanted to prepare great concerts.
Kwa hiyo nimeshatengeneza business card zangu na namba simu na ofisi Kariakoo.
I had an office in Kariakoo.
Hivi umewahi kujiuliza ninge jump in there?
Have you ever asked, what if I went into that?
Kuna waumini hapa usikute miaka hiyo ningekuwa nimeshawapiga hela zao.
I would have already made money from some of you here.
Siku anakuja Jumapili kakaribishwa na mwenzake. Anaambia tumsubiri mtumishi wa Bwana.
One day he comes and he says, let's wait for the minister.
Akimuona anasema Mungu wangu ndo huyu mchungaji wenu.
And when he sees me, he says, my God, is this your man of God?
Kwa sababu jana sikuiandaa kesho.
Because yesterday I didn't prepare tomorrow.
Kama Mungu ana jicho hilo la kuona miaka yako ya mbele, ya kuona vitu vyako vya mbele, tunaweza kuziandaa kesho zetu kwa maombi tukiwa leo.
If God has that eye to see your future years, to see all in the future, we can prepare our tomorrow by prayer while we are in today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuna uwezo wa kuziandaa kesho zetu tukiwa leo.
We can prepare our tomorrow today.
Na ndio maana Jumapili ijayo tunaenda kufanya hizi prophetic prayer tukiwa ndani haya ya magereza.
And that's why next Sunday, we're going to do this prophetic prayer while inside these prisons.
Nakumbuka nikizungumzia gereza simaanishi nguvu za giza.
Remember, I'm not speaking of evil spirits.
Anything ambacho kinakulimit kufikia kule ambapo Mungu amekuitia.
Anything that has been limiting you from reaching where God has called you.
Na hakuna atakaye kuombea.
And there is no one who will pray for you.
Lakini utaona kitakachokuwa kinatokea.
But you'll see what will happen.
Kwa sababu Mungu mwenyewe atakuwepo kwenye hiyo sehemu.
Because God himself will be there.
Tunatamani tuuandae mwakani kabla tujauingia huo mwaka.
We want to prepare next year before we enter it.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mwaka mpya, sisi mwaka mpya ni mwaka wetu wa kusherehekea.
Praise the Lord. On New Year's, we celebrate.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani mwaka mpya, mwaka huu ni mwaka wetu wa kusherehekea.
This New Year's is our year of celebration.
Tunacheza mpaka viuno viwe, tuseme kuna nini huko.
We will dance like never before.
We are celebrating. Tumepitia mengi.
We've gone through a lot.
Ndio maana maombi tunaanza nayo huku. Bwana Yesu asifiwe.
That's why we begin with prayer.
Alafu tukifika siku hiyo, ni sisi na sebene kutoka Kongo.
And on that day, we will celebrate.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu kwa namna na yote ambayo ametuvusha.
We will thank God and praise him.
Lakini tunaelewa umuhimu wa maombi, kwa tunaanza nayo kabla.
But we understand prayer, so we begin with prayer before.
Last week nilikuwa naangalia orodha yangu ya mwaka jana ambayo niliandika vitu vyangu.
I was looking at my list of goals from last year,
Nikaona nimetiki vitu vyote.
and I saw that I ticked everything, everything on the list.
Nimetiki vitu vyote. Nikamshukuru Mungu.
And I thanked God.
Hata ukiwa na tiki moja bado unaenda mbele za Bwana kumshukuru.
Even with one tick, you still thank him.
Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa na tiki moja, hata kama huna tiki bado tuna siku 10 na kitu hapa.
Even if you ticked one thing, even without one, we still have time.
Anything can happen in between. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini nataka Jumapili tu tuna hiyo very special service.
I want on Sunday to have that special service.
Very special service. Na hautapanda pale ukiwa na pepo.
You won't go up there with an evil spirit.
Haimaanishi tutakunyang'anya huyo pepo au tutakukataza. Uwepo wa Mungu utakaokuwa kwenye madhabahu, you will not be able.
The presence of God, hautaweza kupanda.
Ni mpaka yule pepo atoke ndo utaenda pale mbele.
Until the evil spirit leaves is when you can get up.
Manake deliverance, it will be like breathing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hapo tukasema, au jamaa anaongea hayo. Yasipotokea. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tulishatokaga huko kwenye kumdauti Mungu, utakuja au hauji? Kwani alienda wapi? Ila ninachokuhakikishia ni hicho.
What I assure you is this.
Na hii kwetu ndio inakuwa special prayer kwa ajili ya mwakani.
This will be our special prayer for next year.
Sio kama umenielewa. Inakuwa ni special prayer kwa ajili ya mwakani.
It is our special prayer for next year.
Kwa hiyo ukikaa leo
So today
Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, maombi yako ni haya kwenye hivyo vitu vyako vitano
and the rest of the week, these will be your prayers for those 5 key areas for next year.
kwa ajili ya mwakani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana kuna vitu mwakani vitahitajika na sisi tunatakiwa kuwa navyo hivyo vitu.
Because there are things you'll need next year, and we need to have them.
Mungu akamwambia Yeremia, sasa hivi unielewi, lakini kwenye swala la ardhi, kwenye swala la mashamba, baadaye nitakapowarudisha kutoka utumwani, wengi watakuwa na furaha, ila watakuwa hawana makazi.
God told Jeremiah, you don't understand me now, but when it comes to land, when it comes to plots of land, later on, when I've returned you from slavery, many will have joy, but they won't have a land.
Na wewe Yeremia utakuwa tayari una eneo.
And you, Jeremiah, you will have a land.
Umewahi kufikiria kufanya biashara na Mungu kwa kiwango hichi?
Have you ever thought of working with God with this level?
Pale ambapo Mungu anakuonyesha opportunity 10 years to come.
When God shows you an opportunity, miaka 10 ijayo,
Ukisoma hivi vitu, manake hivi vitu vinawezekanika.
you know these things are possible.
Ni mfanyabiashara, unakaa unamuomba Mungu, unamwambia Mungu kuna kitu gani ambacho huko mbele kinahitajika.
You ask God what is needed in the future.
Then you receive the word.
Unapokea neno.
Simama hapo ulipo. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuingia mikononi mwako. Kuna vitu vinatakiwa kuingia kwenye himaya yako. Kuna mashamba, kuna mashamba. Yeremia alikuwa anatakiwa kumiliki shamba. Yeremia alikuwa anatakiwa kumiliki shamba kwa ajili ya faida yake ya baadaye. Na Mungu akazungumza naye gerezani kabla hata ya hiyo vita ijawa. Kabla hata hiyo vita ijawa. Na Bwana akasema naye, kuna vitu vinatakiwa kuja mikononi mwako. Kuna vitu mwakani unatakiwa kuvishikilia. Kuna vitu mwakani unatakiwa kuanza kuvitembelea. Kuna vitu mwakani vinatakiwa uanze kuviona uhalisia wake, uhalisia wake, uhalisia wake, uhalisia wake. Rezoto zatale bokosote rakashata karadosoto Rapashatakazete regozoto mande la karasata ekarabashataka ya mando zotoko yakarasataka ozata ya mandoto rekeshetekeramande arasataka ya basa. Wakati wengine wanasubiria kuomba mwaka mpya, sisi Bwana tunaanza kumiliki kuanzia sasa. Sisi Bwana tunaanza kujiandaa kuanzia sasa, maana neno lako linakuja kwa wakati. Neno lako linakuja kwa wakati. Neno lako linakuja kwa wakati. Neno lako likakuja kwa wakati. Yekarasatakarabasatae. Yale maeneo ambayo Bwana yanatakiwa kuwa mikononi mwetu kuanzia Januari to December, kuanzia Januari to December. Ozete yabahatakarada kayoroboreyahadeseto jatakarabasataka olaidebeshotoko. Hata kama ni utumishi kwenye dimension zisizokuwa za kawaida, ewe bokorasatata obakaratototo yekarabatasata, hata kama ni biashara, hata kama ni mahusiano, hata kama ni afya, chochote Bwana, chochote Bwana, yekarabashetekezete yetorodosoparele letezenonda lakatashaba uzabrakayoto yamandele rekasatakaradose likaramando sheteke uzatayaba yekarasatakarabasataka. Hata kama niko gerezani, bado nitamiliki, bado nitamiliki, bado nitamiliki. Yekarabashataka. Katikati ya mipaka niliyowekewa bado nitamiliki. Katikati ya mipaka niliyowekewa bado nitamiliki. Yekaramashataka baosoto zota la deketete jitazato rekeshete ropashatakaya. Chochote ninachotakiwa kukishikilia, chochote ninachotakiwa kukimiliki, ayamando, kila kitu Bwana, kila kitu Bwana kitaingia mikononi mwangu. Yekarazotopakataka oramasheteke. Tutavimiliki rohoni kwanza, tutavimiliki rohoni kwanza, tutavimiliki rohoni kwanza. Hata kama mwaka huu kuna vingine hatujaviona. Abaya, abaya yeteleke adoza lekorate adozataya yamandolakaya lekorashatakaraoso obarasetekerebosote. Ukazungumze nao juu ya mashamba yetu, ukazungumze nao juu ya mashamba yetu, ukazungumze nao juu ya utumishi wetu, ukazungumze nao juu ya karia zetu, ukazungumze nao juu ya mashauri yetu. Rekashatakarabasatakaka ekorebeshetekerebosa zantea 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 rekeshetekerebosotokora la rosetea bashata likarabashatakayabo lekotosetekera leproseteke.
Osokorobo zikiri koroboza. Sheri koroboza taraba derere likoroboza.
Pray. Yekaramanda.
Shekeri korobozindi ya mando rokozia.
Yes, Lord.
Rikoto rokozikiti koroko jikiri koroboza. Rakori kataradia. Kuna mahali Mungu lazima upeleke majina yetu ili watu waweze kuja nayo. Kuna mahali Mungu lazima upeleke email address zetu. Kuna mahali Mungu lazima email address zetu zifike. Kuna mahali Mungu location zetu lazima zifike. Raboshe kiti koroboza. Raboda radea. Rakoti aba. Raboziki. Riboza korada. Rikonda radea. Rokoti abasa. Rikoti abazo. Rabozikia. Rabozo kotokodia. Rabasikitikitia. Rikotoya mazinda radea. Kori masheke rikorobozita. Rikoti ya mazoko radaya. Karabasheke rikorobozita. Mungu endelea kuachilia mawazo kwenye mioyo yetu kwa habari ya msimu tunaoendea, kwa habari ya majira mapya tunayoendea. Rikota ya bazita, tusiwe na vitu vinyonge, tuwe na vitu vyenye nguvu. Raboza kotaya rabozi kindia mazanda. Nyosha mkono wako juu tumshukuru Bwana. E Mungu le hai, asante kwa ajili ya neno lako la leo, neno lako la wakati sahihi kwa ajili yetu sisi tulio sahihi, ambao Mungu umekutukusudia. Karabozikindia masokorokozidikaya korokozikitia bozokorokodi kilikorobozinda radi korokodia bazika rade korobozida rabasa. Hii ni mbegu Bwana, Ambayo tutatembea nayo kuanzia leo. Mungu ulipotupatia ufahamu na ulikorokodikorokoziti katika deki kidikindi kindikandarade kotiki tikitia dokorikadara dekete koropozia rapozi kitia dakoto rapozi kiti kitiaba rapozi kiti bozokora bazia rokodiki tikiti tikilika rikondi kanda rinda koria rikandiki kila boziki ndakorabo ndakoti kiti titi titi ta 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 torabo shikirabosata. For your glory, my Father. Amen.